Na watazamaji wetu wa NYTV, tayari tumemaliza mahafali ya 39 ya chuo cha CBC, na hapa naye askofu mkuu atakwenda kuongea na wewe ambaye kwa unafuatilia pia kutueleza nini ambacho kimefanyika katika hii mahafali ya 39.
Tunamshukuru Mungu sana kwamba leo tumekuwa na mahafali ya 39 ya chuo chetu cha Central Bible College katika ngazi ya certificate na katika ngazi ya diploma, ngazi ya shahada ya kwanza na ngazi ya shahada ya pili. Tunamshukuru Mungu sana kwamba mahafali imefanyika vizuri na kwa mafanikio makubwa sana. Na tunamshukuru Mungu kwamba wahitimu hawa ni jeshi kubwa la Bwana ambao sasa linaingia shambani kwa ajili ya kumletea Bwana mavuno. Na sisi kama viongozi wa kanisa leo tumefurahi kupokea watu hawa 122 wanaoingia shambani mwa Bwana. Kwa hiyo mimi ni mwenye furaha kupita wote pengine duniani leo. Yes. Wahitimu wetu tumewaasa kwanza wawe na maono makubwa, wawe watumishi wenye maono makubwa sana kama Mungu wetu alivyo mkubwa sana. Pili, tunawaasa wahitimu wetu kwamba wampe Mungu nafasi ya kwanza, walipe neno la Mungu nafasi ya kwanza, watafanikiwa na kufika mbali sana. Tatu, tumewaasa wawe wenye bidii na hodari, ujasiri na juhudi kubwa katika kuifanya kazi ya Bwana. Watapata mafanikio makubwa na kufika mbali sana. Na nne, tumewaasa wawe na nidhamu, wafanye kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za madhehebu, kwa sababu wahitimu hawa wanatoka katika madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste na katika mataifa mbalimbali ya bara la Afrika. Kwa hiyo tumewaasa wawe na nidhamu, wafanye kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za neno la Mungu na katiba za madhehebu yao. Lakini jambo jingine tumewaasa wasiridhike na hapo mahali walipofika. Hii ni hatua moja tu ya mafanikio yao. Mwenye cheti atafute diploma, mwenye diploma aendelee na degree, mwenye degree ya kwanza aendelee na degree ya pili, masters, mwenye masters aende kwenye PhD na udaktari. Kwa hiyo lakini tumewaasa pia kwamba jambo la sita kwamba huduma ni watu. Kwa hiyo wawapende watu, wawatumikie watu na wajitoe kwa ajili ya watu na wawe watumishi wa watu. Wakifanya hivyo watafika mbali sana.
Okay, tunashukuru sana.
Unajua katika maisha haya ya hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanaanza vizuri na wanamaliza vibaya. Hawa wapo. Na kwenye Biblia pia tunawaona mtu kama Sauli alianza vizuri lakini akamaliza vibaya. Mtu kama Yuda alianza vizuri akamaliza vibaya. Mtu kama Petro alianza vizuri akamaliza vibaya, baadaye akakumbuka, oh, nimepotea, akarudi kwenye njia. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza la watu. Sasa wako watu pia ambao wanaanza vizuri na wanamaliza vizuri. Mtu kama Yesu Kristo Bwana wetu mwenyewe, kiongozi wa imani yetu, alianza vizuri na akamaliza vizuri. Mtu kama Yusufu alianza vizuri na akamaliza vizuri. Sasa siri ya kuanza vizuri na kumaliza vizuri ipo kwanza kabisa, kuyashika maono ya wito wako. Kuyashika maono ya wito wako. Lakini siri ya pili ni kukubali kufanya utumishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini tatu, ni kuwa tayari kupokea maonyo, makaripio na makemeo ya viongozi wako ambao Mungu amewaweka. Kwa hiyo hiyo ndio siri nzuri sana ya kumaliza vizuri. Sasa wale ambao umesema wameanguka au wamerudi nyuma, mimi natoa wito kwamba kama Petro alivyorudi na wao wamrudie Bwana. Mungu ni mwema, Mungu ni wa huruma, atawasamehe, atawaponya na waanze upya pamoja na Bwana. Amen.
Na Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Okay, leo tumesikia tamko rasmi kutoka kwa askofu kwamba leo umetambulika kama mkuu wa chuo.
Sasa nichukue nafasi hii pia rasmi kumtangaza Dr. Profesa Immaculata Nhigula kama ndiye mkuu wa chuo kipya cha Africa Continental Theological Seminary.
Tupende kufahamu kwamba tamko hili umelipokeaje wewe?
Kwanza ninatambua kwamba hakuna jambo lolote la huduma ambalo linatoka kwa mwanadamu. Mungu huwa anahusika sana, na kimsingi ni yeye ndiye huwa anawaita watu kwenye huduma. Mimi niliitika wito wa msingi nilipookoka, nikakubali kumfuata Yesu, lakini pia nikaja kuitika wito wa huduma. Na pale nilipoitika wito wa huduma, basi nilimwambia Mungu niko tayari kwenda ambako utataka niende. Nilisema ndio, na ile ndio yangu ilikuwa ni ndio ya kumuitikia Mungu popote ambapo atanipeleka. Ni kweli kwamba wakati ninaitika wito wa huduma ya kichungaji na hatimaye ualimu au kufunza katika vyuo vya Biblia, sikuwa na ndoto, sikuwa na fikiri kwamba nitafikia huko kuja kuwa kiongozi wa chuo kama hivi. Mimi niliitika tu kumtumikia Mungu, na namna nilivyolipokea ni kwamba kama Mungu ameona majira haya mimi nitumike katika nafasi hiyo, wajibu wangu mimi ni kuitika ndio na kumwamini kwamba atanipa neema yake kufanya vile anavyotaka nifanye.
Amina. Jukumu hili ni zito ambalo umekabidhiwa, na kama anavyofahamu ya kwamba mkuu wa chuo cha Central Bible College Mchungaji Jonas Mkoba yako mengi amefanya katika chuo hiki na kuleta mabadiliko makubwa. Wategemee nini wewe ambaye sasa umekabidhiwa kijiti cha kuongoza chuo kipya?
Pengine mimi pamoja nao tuitegemee neema ya Mungu kufanya mambo makubwa. Haya mambo hayafanywi na wanadamu, yana uwezesho wa Mungu. Mchungaji wetu Jonas Mkoba ni mtu ambaye amemnyenyekea Mungu akamwezesha kuyafanya hayo. Kwa mimi pia nimejiandaa kumnyenyekea Mungu anionyeshe njia ili yale makubwa aliyoyatazamia, kwa sababu naamini kwamba kile chuo hakijaanzishwa kwa bahati mbaya. Ni chuo ambacho kimeanzishwa kwa ajili ya kulihudumia bara la Afrika, kuihudumia dunia, kuihudumia Tanzania, kanisa la Tanzania. Na hiyo sio kazi ambayo mwanadamu yeyote anaweza kuifanya. Kwa hiyo siwezi kuwa na matazamio yangu binafsi kwamba nitafanya 1 2 3. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ninamtumaini Mungu kuwa pamoja na yeye yale aliyokusudia makubwa sana yafanyike kwa ajili ya kanisa lake hapa Tanzania na Afrika yatatendeka.
Tetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu, wajinu wote vibaya. Watashangaa, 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 watashangaa. Mungu akikutendea watashangaa. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye ndiye kimbilio. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye ndiye mponyaji. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Katika majaribu yako, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye atatushindia. Yeye ndiyo ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Kwake tuna ushindi mwingi. Nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu. Wajinu wote vibaya, nchi ijapobadilika, ijapotetemeka milima iliyomo moyoni mwa bahari, Mungu yuko upande wetu. Wajinu wote vibaya,